Haya. Je, uko mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani unatafuta kanisa la kuabudu Mungu wa kweli ambapo maisha yako yatabadilishwa? Kama majibu yako ni ndiyo, huduma ya Empower Life Ministry chini ya mpako wa mafuta wa Bwana Pastor Winnie Kilemo na Dr. Dominic Kilemo wanakukaribisha kwenye ibada za kila Jumapili zilizojaa ishara, neno, uponyaji na shuhuda. Na kila Jumapili ya mwisho wa mwezi ni Jumapili ya ndoa na familia, na tunashiriki chakula cha mchana wote kanisani. Watoto nao hawajasaulika, iko michezo ya watoto bure baada ya ibada. Jumapili ibada zetu huanza saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Zipo pia ibada za katikati ya wiki ambapo kila Jumanne saa 11 jioni ni ibada ya kujifunza Biblia kwa kina, na kila Alhamisi saa 10 jioni tuna ibada ya maombi na maombezi. Jinsi ya kufika: panda magari yanayoelekea Makumbusho kupitia Goba au kwenda Mbezi kupitia Goba. Omba msaada kushuka kwa Pembe, au waweza kutupigia 0769141105, 0769141105, au waweza kutembelea mitandao ya kijamii Facebook na YouTube kwa jina la Pastor Winnie Kilemo. Empower Life Ministries, tunayabadilisha maisha yako. Empower Life Ministry, nyumba ya matokeo makubwa.
Nguvu ya wazo. Sasa katika somo hili la nidhamu binafsi, leo nitakuwa nikizungumzia ni umuhimu wa kuwa na nidhamu binafsi kwenye mahusiano au ndoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umuhimu wa kuwa na nidhamu binafsi kwenye mahusiano na nini? Na ndoa. Wangapi wako kwenye ndoa? Nyosha vizuri tu mkono kama uko kwenye ndoa. Angela, uko kwenye ndoa? Au ishasambaratika? Hujanyosha mkono. Wangapi wanatazamia kuja kuwa na ndoa? Wangapi mnatazamia kuja kuwa na ndoa? Nyosha tu kwa imani. Haleluya. Jamani, mlioko single angalieni walionyosha mikono.
Amen.
Amen. Hapa hapa unatoka ambia, mpendo, nimeona unasema huna ndoa na unatarajia kuingia kwenye ndoa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yeah, hata kama uko kwenye ndoa, somo hili wale ambao ni singles, ninaamini mna daftari zuri sana kwa notes like this, ili ukiingia kwenye ndoa usikosee. Hizi notes ni zaidi ya dhahabu, kwa sababu itakusaidia sana kupunguza makosa ambayo kuna watu walifanya. Haleluya. Kwa kama kadaftari kako ni kaajabu ajabu na kuonea huruma, you need to have something like this ambayo hata mvua ikinyesha haichani.
Amen.
Wote wenye notebook kama hii ambayo hata ikinyesha haitachanika. Wale ambao mnatazamia kuingia kwenye ndoa, nyosheni tu notebook zenu. Nyosha, nyosha, nyosha. Tujue how much you are serious with that marriage you expect to enter. Hallelujah.
Amen.
Tutajifunza umuhimu wa kuwa na nidhamu binafsi kwenye ndoa na familia. Maisha yanahitaji kuongozwa na nidhamu. Maisha yoyote yanahitaji nidhamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla sijaongelea kwa habari ya nidhamu binafsi kwenye ndoa, tutapitia kidogo kwa habari ya nidhamu binafsi in general, ujue ni nini, especially kwa wale ambao hawakuwepo. Jambo la muhimu ambalo unatakiwa kulijua ni kwamba nidhamu binafsi ndiyo ufunguo wa mafanikio yote. Nidhamu binafsi ndiyo ufunguo wa mafanikio, mafanikio kwenye uchumi, mafanikio kwenye huduma, Mafanikio kwenye mwili wako, physical appearance yako inategemeana sana na nidhamu uliojiwekea kwenye baadhi ya vitu. Haleluya. Mfano, vitu gani ule, vitu gani usile, mambo gani uyaruhusu kwenye moyo wako, mambo gani usiyaruhusu. Daudi akasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyaje, kwa maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo mtu ambaye anajali afya yake atakuwa na nidhamu binafsi ya vitu gani aviruhusu kwenye moyo wake na vitu gani asiviruhusu. Tumeona watu wengi sana wanapata pressure, watu wanapata stroke, watu wanapata kiharusi ndio stroke, kwa sababu wameshindwa kuwa na nidhamu binafsi ya nini wakiruhusu kikae moyoni na kitu gani wasikiruhusu. Haleluya. Kwa hiyo na swala la kuwa na nidhamu binafsi ni swala la maamuzi. You just choose to have a self discipline. Unaamua kwamba Bwana, mimi kwenye eneo langu hili ninajiwekea nidhamu yangu binafsi, hakuna atakayepindisha. Nimejiwekea mimi sili wanga, nikila wanga nitakula kidogo. Bwana, nina soda ni tamu sana, zina sukari, lakini ninajiwekea nidhamu kuanzia leo soda sigusi. Amen. Ninapenda afya yangu, ninapenda niishi miaka mingi. Kwa hiyo kuanzia leo mtu akinikosea kinyongo kwangu situnzi.
Amen.
Ninakusamehe kwa faida yangu mwenyewe.
Amen.
Siwezi kuacha kumwona Mungu kwa sababu yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninamwambia kwamba Bwana, mimi nikikosewa nitakufuata, nikishakwambia nimemaliza. Whether unifate kuniomba msamaha, whether usinifate, mimi nataka kumuona Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukisema mimi Bwana, huyu mtu alinikosea miaka 10 iliyopita, hapa naumwa vidonda vya tumbo, nimeumwa stroke kwa ajili yake. Unaruhusu kupata stroke kwa ajili yake? Huna nidhamu binafsi. Ninaumwa vidonda vya tumbo. Kwa nini? Mwanaume nilionaye ni kichwa ngumu, yaani anachelewa kurudi ndani, yaani yeye ni wanawake. Kwa hiyo mwenzetu umejipa zawadi ya kupata vidonda vya tumbo. Amua kusamehe kwa ajili yako.
Amen.
Na kusamehe ni swala la nidhamu binafsi. Unajipangia kwamba kuanzia leo mimi kupangisha wapangaji kwenye moyo wangu wasiolipia kodi sitaki. Kuna mtu hapa ana wapangaji 10. Msije mkaona watu hawana nyumba huku. Kuna mtu, yani kuna watu huku mioyoni wana wapangaji wa kutosha. Haleluya.
Amen.
Umekodisha watu wangapi? Umepangisha wangapi kwenye moyo wako? Ndio maana nikakwambia toa wote. Fukuza wapangaji wote wasiolipa kodi kwa jina la Yesu.
Amen.
Toa wote. Safisha nyumba yako ili Kristo akae.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nidhamu binafsi ndio kanuni mama kuelekea mafanikio yoyote. Tunakuaga tuna vitabu sijui kanuni 100 za mafanikio, kanuni 99 za mafanikio, lakini nataka kukwambia kanuni ya kwanza inayofanya zile kanuni nyingine zote zifanye kazi ni swala la kuwa na nidhamu binafsi. Kwa sababu unaweza ukajiwekea, mimi nataka mafanikio yangu kiuchumi, mwaka huu ninunue kiwanja, nijenge nyumba ya milioni 500. Haya. Kwenye nidhamu binafsi, kila hela unayopata wewe unaenda kula bata. Huwezi kutunza fedha, huwezi kutunza akiba. Hapo mwisho wa mwaka, yaani nilikuwa nimejipangia nijenge nyumba. Ehe, what happened? Hata sijui itokeaje mchungaji. Yaani mimi najikuta nikipata hela inatokea hapa inaendea kule. Hakuna hela inatokea hapa inatuendea kule. Hela ikija inafika ikalishi, alafu anza kuipa miguu.
Mguu huu nenda kwenye akiba, mguu huu nenda kwenye zaka na shukrani, mguu huu nenda kwenye matumizi. Sasa unaiacha tu inakupita. Sio somo hili, ila naendelea kuengelea. Haleluya. Mtu una huduma, huna nidhamu binafsi, huna maombi, wewe sio mwombaji, wewe una huduma, kila binti anayepita sketi unachanganyikiwa. Itakushinda. Itakushinda. Wanasema karama yoyote pasipo tabia njema haiwezi kufanikiwa.
Amen.
Na tabia njema, it is a character, it is a self discipline. Kuwa na tabia njema ni swala la nidhamu nini?
Binafsi.
Binafsi. Kwa hiyo kila sketi ikipita unachanganyikiwa, unavimba. Kuna vitu vitakushinda. Haleluya.
Amen.
Sio somo langu, lakini somo la leo ni umuhimu wa kuwa na nidhamu binafsi kwenye ndoa na familia na mahusiano. Ukweli ni kwamba kama unataka kufanikiwa kwenye nyanja yoyote, uchumi, kilimo, familia, watoto wako waje wawe watoto wazuri ambao baadaye watakuita heri, nidhamu binafsi huwezi kuiepuka. Kama mzazi kuna vitu hutakiwi kuvifanya. Haleluya. Yaani ukishaitwa mzazi kuna vitu ni stop kwenye maisha yako.
Amen.
Kama unataka kuwa na ndoa nzuri, kuna vitu lazima uviache au ujipangie kutembea kwenye hivyo vitu. Haleluya.
Amen.
Amen. Nidhamu binafsi ni uwezo wa kufanya jambo unalopaswa kulifanya kwa wakati sahihi, ukiwa unajisikia au haujisikii. Mfano, tulisema ELM sisi mwezi huu ni mwezi wa shukrani, na tukasema kila siku tutakuwa kanisani. Kuna walioamua kuwa na nidhamu binafsi na wameweza, na kuna ambao wamesema Bwana hata sina muda, na hajaweza. Na mwisho wa siku matokeo ni tofauti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kufanya jambo, jana nikawa nawapa watu mfano. Mimi nimejiwekea malengo, nidhamu ya kufanya mkesha kila Ijumaa. Kila Ijumaa mimi ninakesha. Sasa juzi nilikuwa na ratiba ngumu, nikaja nikaongoza hapa ibada, nimeongoza ibada mwezi mzima. Yaani mwezi wote, kila siku niko hapa naongea. Kila siku niko hapa kuongoza maombi. Nikamaliza nikatakiwa kwenda mahali, nimerudi hapa saa 5. Sikuweka mgongo hata chini, nikaunganisha kuongoza mkesha. Kweli mwili ulikuwa umechoka, lakini kwa sababu ninaheshimu kile nilichojipangia, nilipambana na niliweza.
Amen.
Hiyo ndio nidhamu. Yaani ukishaona unajiwekea kitu leo unakifanya, kesho ukifanyi, that is lack of self discipline. Discipline ni kupambania jambo lako. ELM mwanamke mithali tumejipangia kila mwezi tutafunga tatu kavu. Kila juma wiki ya kwanza ya mwezi itatukuta kwenye tatu kavu. Kesho kutwa tutakuwa tukifunga tatu kavu ya 13. Hakuna hata moja nimekosa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ziko za kwangu nilijiwekea, sijazikosa kila mwezi. Kwa hiyo siku zote ukimuona mtu, kwa mfano unamuona Mo, unamuona Dangote, natamani niwe kama yule, natamani na mimi nikikua Pastor Winnie nataka kuwa kama wewe. Una self discipline. Unafikiri unalala tu kwenye ndoto, ukiamka unavikuta? Lazima ujifunze maisha ya huyo unayetamani kuwa kama yeye. Amepitia nini? Ni nini hafanyi? Ni nini anafanya mpaka amekuwa hivyo?
Amen.
Ni Wengine mkiwa mnakula, sisi tunakongoloka kwenye tatu kavu. Unakula chipsi, makande, si nini? Wenzako tuko rabadosha mahanda rabakatia mahanta la bresuya.
Yes.
Don't think that tomorrow will be the same, my dear. No way. Wakati wengine kila tunachokipata tunatunza kafungu ka 10, tunafunga, tunatoa, tunatoa. Wewe ukipata tunasema pastor hata haitoshi, unaila juu kwa juu. Alafu kesho, mchungaji, naona Mungu amekubariki kwenye eneo la uchumi, nipe siri. Self discipline. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ziko nidhamu za aina mbili. Kuna nidhamu ambayo inatoka ndani, hiyo ndio nidhamu binafsi. Lakini kuna zile nidhamu ambazo mtu anafanya kwa sababu ya mazingira ya nje yamemsukuma kufanya. Sasa tofauti ya nidhamu hizi mbili ni kwamba ile ambayo unafanya kwa sababu ya mazingira yamekulazimisha. Kwa mfano, mchungaji katangaza mfungo wa siku 30, kila Jumaa siku tuwe kanisani, mimi nitachofanya, haya ngoja tu nianze kwenda. Unakuja hapa siku mbili alafu kwisha habari yako. Hatukuoni. Kwa sababu gani? Ulikuwa unafanya kwa nidhamu ya woga, unaogopa mchungaji asikuulize sijakuona. Na wengi tuna hizo nidhamu. Unawahi kazini ili bosi akuone. Siku mkiambia tu bosi kasafiri mwezi, kila mtu anaenda kazini saa 4. Lakini ile ambayo unaamua mwenyewe kutoka moyoni kwamba lije mvua, lije jua, hiki kitu nitakifanya, mtu wa hivyo ndio anatoboza.
Amen.
Na ninakuombea Mungu akupe mwenyewe kuwa na utayari wa kuamua baadhi ya vitu vya muhimu kwenye maisha yako kama unahitaji matokeo.
Amen.
Usifanye kwa sababu ya mchungaji. Mimi ninasema sina mbingu ya kukupeleka. Sina. Kwa hiyo ukiamua kufanya, fanya kama wewe kutoka moyoni, kwa sababu hicho unachokifanya kutoka moyoni kitakuwa na mwendelezo. Ukiamua kuja kufanya usafi kanisani, jiamulie tu mwenyewe. Ndio maana mimi mpaka sasa hivi sijampoint mtu kwamba wewe utakuwa unafanya hiki, wewe utakuwa, maana najua vya kupoint vinafikiaga siku mbili mtu anaachana navyo. Lakini mtu ukiamua kutoka moyoni, hata ukisikia pastor amesafiri miezi 6, you will still come to do. Naombea wana ELM, Mungu atupe nidhamu binafsi.
Amen.
There's no way tunaweza tukawa wa tofauti kama tutatembea pasipokuwa na utaratibu, pasipokuwa na kanuni, pasipokuwa na vitu ambavyo tunaviamini na tunatembea katika hivyo. Haleluya.
Amen.
Nidhamu ya nini uvae, nidhamu ya nini uongee, nidhamu ya nani uhusiane naye, nidhamu ya nini ufanye na kwa wakati gani. Yesu alipokuja duniani alikuwa na nidhamu binafsi. Biblia inasema kila siku asubuhi alikuwa anajitenga na wanafunzi wake kiasi cha kurusha jiwe, na alikuwa anaenda kule kuomba. Ndio maana tunaona Yesu utume wake hapa duniani ulikuwa na matokeo. Huwezi kuwa na matokeo kama hauna nidhamu binafsi.
Amen.
Watu tu wataishia kusema, yaani yule mtu hanaga hata utaratibu. Haujawahi kusikia mtu mnafanya wote kazi, kazi ni moja, mshahara mmoja, lakini mwingine amejenga, amenunua gari, lakini mwingine bado anapambana, amna kodi nyumba, na huyo huyo anakupigia simu kila siku mkopeshi. Ila wote mshahara wenu ni huu. Tofauti yake ni nini? Ni nidhamu binafsi. Tufungue kile kitabu cha Mithali 29:18. Mithali 29:18, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kufanya nini? Kujizuia. Kujizuia ndio hiyo self discipline. Kwa hiyo kitu chochote kile ili kikusaidie uweze kuwa na nidhamu binafsi, ni lazima uwe na maono. Ni lazima uwe na nini?
Maono.
Kuna mtu mpaka sasa hivi hana maono juu ya mwili wake. Yaani yuko tu, yaani mwili utakavyokuja nitaupokea hivyo hivyo jamani. Mimi ni nani ni ucontrol mwili? Lazima uwe na maono yako. Mfano mimi mume wangu ananiambia ana uzito fulani ambao amejiwekea ambayo hataki kuvuka. Hataki kuvuka. Ashajiambia yeye kitambi hataki. Kwa hiyo ni maono yake. Na kwa maono hayo kile ambacho anakifanya sasa, kuna baadhi ya vitu amejiwekea nidhamu. Hali wali mwingi, akila ni kidogo sana. Ngumi. Hanywi soda. Kuna mtu kwa siku anaweza kunywa hata soda 5. Jamani, hizi ndio bia zetu sisi ambao tumeokoka. Niongezee, nikuongezee, niongezee. Lakini mtu ambaye ana maono juu ya mwili wake anakunywa soda moja kwa wiki. Amen.
Amen.
Muulize jirani yako, una maono juu ya mwili wako? Amekwambiaje? Au utakapokuja ndo ataenda nao hivyo hivyo. Wamama tulioolewa na tukapata watoto, tuna maono juu ya body shape zetu? Au ndo ile kwamba ukienda kama unarudi? Cha muhimu jamani, kuzaa sio jamani, kuzaa sio kazi nyie. Hey, acheni tu. Mbinguni tutapewa miili mipya. Kitambi chenyewe hata hakiumi. Unajitengenezea macholesterol, unajitengenezea pressure, unajitengenezea kisukari. Jiwekee maono juu ya mwili wako. Biblia inasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa walokole, mimi mambo ya mili hayatuhusu, mambo ya mili. No, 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 no. Tembea na nidhamu binafsi. Jiwekee, mimi ikifika saa 6 sili chakula. Yaani muda fulani ukizidi sili chakula. Sasa kuna mtu yani hajui chakula cha mchana ni saa ngapi, chai saa ngapi. Yaani yeye saa 8 ndo chai. Saa 8 muda wa chai. Chakula cha mchana sasa saa 12. Sasa chakula saa 12 anasema lazima nilipizie. Usiku siwezi kulala bila kula jamani. Siwezi. Hivi usiku unaanza saa ngapi jamani? Saa 12 sio usiku. Dada wetu nitunzie chakula changu hapo. Mida ya saa 6 sasa ngoja nilale na kausingizi nitaamka kula. No, no. Ukishakuwa na nidhamu binafsi juu ya mwili wako, kuna muda ukishafika haujala, bora tu usile tena.
Amen.
Chakula kinachotakiwa kuliwa na kumeng'enywa angalau kiliwe saa 12, mwisho saa 2. Sasa mtu wa Mungu mpaka saa 4 napiga kande la maana na maparachichi mawili. Saa 4 ukiamka umechoka. Unasikia unasema kuna wachawi walikuwa nani, sio kile chakula kimekosa kufanya kazi. Imagine unapiga kande, tena mwingine analia kitandani hapo hapo kama mabinti ambao hawajaolewa. Sana anaweka pale pembeni. Yaani anasogeza hapo. Anajifunika shuka. My dear, you are killing yourself. Unajiua. Wenzetu ambao huko Mida ya kula chakula cha usiku ni saa 12 mpaka saa 2. Baada ya hapo no tena chakula. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nimesema pasipo maono watu hawaacha kujizuia. Lazima ujiwekee maono kwenye eneo la mwili wako, roho yako. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 anasema, mpenzi wa Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na nini? Na afya yako kama vile roho yako inayofanyaje? Ifanikiwavyo katika mambo yote. Kwa hiyo yule mtu ambaye ana nidhamu binafsi ni lazima uwe na maono katika mambo yako yote.
Amen.
Na katika mambo yote, la kwanza anasema kuwa na afya yako. Weka maono, nidhamu binafsi kwenye eneo la afya yako. Haleluya. Nidhamu binafsi kwenye eneo la nini? Afya yako. Nini unakiruhusu, nani ukiruhusu? Weka nidhamu binafsi kwa habari ya roho yako. Roho yako inatakiwa kukua. Roho yako inatakiwa kufanikiwa. Unakula milo mitatu kwa siku. Roho yako unailisha milo mingapi kwa siku? Juzi nikasema kabla hujaumwa ukimwi. Wangapi ulikuwa unajua ukimwi? Bado upo au ulishaondoka? Kabla hujaumwa ukimwi, utaumwa ukiro. Nini? Ukimwi ni nini? Upungufu wa kinga mwilini. Alafu ukiro ni nini? Kuna watu hapa wana ukiro ya ajabu sana. Yaani tukienda tukizipima hizo, kungekuwa na kipimo cha kupima kinga ya rohoni. Kuna watu wana ukiro. Karoho kao kako hivi. Kashashambuliwa na bakteria, fangasi, everything. And you can just access yourself kwamba how is your heart? Roho yako ikoje sasa hivi? Ijiangalie, unailisha milo mingapi kwa siku? Roho yako unailisha milo mingapi? Alafu sio swala tu ya kuilisha, unailisha nini? Sio kila chakula ni chakula. Si kila chakula cha kuipa roho yako. Kuna watu roho zao zimejaa bongo flava, R&B, Zuchu. Ndo wameshibisha roho. Alafu unategemea kutoboza. Roho yako ikishaugua, mwili wako uko hatarini kufa. Roho haifi, ila mwili unafanya nini? Unakufa. Kwa hiyo kabla ya mwili kufa, roho inaumwa. Roho inakosa kinga. Roho inakosa virutubisho. Roho inakosa maji ya kutosha. Roho inakosa neno. Maana hata kama uko kwenye mwili wa kawaida tunasema we need to eat balanced diet. Tunahitaji kula matunda, tunahitaji kula vitamins, tunahitaji kula protein, tunahitaji kula carbohydrate. Sasa jiulize, mwili wako, roho yako unaipa protein? Roho yako ina maji ya kutosha? Roho yako ina vitamins? Au ndio mwenzangu unakuja kula hapa tu ka saa 4, mwenyewe unakuja umechelewa zako, unapakua ka wiki moja ka. Hivi tukuulize, tatu kavu tu zenyewe zinawashinda kufunga. Sasa tungekuwa tunakupa mlo mmoja tu per week. The way you come to feed your spirit once in a week. You feed your spirit once in a week. Unailisha roho yako mara moja kwa wiki. Piga mahesabu mtu ambaye kwenye mwili wa kawaida anakula chakula mara moja kwa wiki. Ana hali gani? Piga mahesabu. Hivyo ndivyo roho yako ilivyo.
Anapepesuka. Hivyo ndivyo roho yako ilivyo. Na angalau siku hizi watu wanakuwa na discipline, akija kanisani hatumii simu, sijui kama ni wote. Lakini kuna mwingine hata akija kanisani yuko busy tu na simu. Kale kamda kadogo tu kakumsikiliza mchungaji na neno hana. And you expect to win it is. Bwana asifiwe. Ili uweze kuwa na nidhamu binafsi kwenye ndoa, ni lazima uwe na maono kwenye ndoa yako. Uwe na maono kwenye mahusiano. Lazima ujue jambo la kwanza, what do you want to accomplish in your marriage? Nini unataka kwenye ndoa yenu? Nini mnataka at the end, nini mnachotaka matokeo kwenye ndoa yenu ni nini? Nasimamisha watu wawili walioko kwenye ndoa. Angelo, niambie nini unataka ku accomplish kwenye ndoa yako? Mpe mic first. Walioko kwenye ndoa. Kuna watu wameingia kwenye ndoa hata hawajui wanataka nini. Nini unataka kwenye ndoa yako? Yaani malengo gani ulionayo kwenye ndoa? Nini unataka kukiona kwenye ndoa? Sema moto ndoa. Hujui. Haya, tumbe anayejua. Nani anajua anachotaka kwenye ndoa yake? Hallelujah. Sasa imagine you enter in your marriage and you don't know what you want in your marriage. Yaani ukiamka sawa, wewe unajua tu unachotakiwa niamke nifue nguo za mume wangu, ale usiku kama kawaida, alafu imeisha. Hakuna namna utakuwa na nidhamu binafsi. Mabinti mnaotaka kuolewa, vijana mnaotaka kuoa, niwaambie marriage nyingi sana zimefail kwa sababu wanandoa waliingia kwenye ndoa na hawana maono juu ya ndoa zao. Period. Binti, kijana unayenitazama, kama hujajua unachotaka kwenda ku accomplish kwenye ndoa, don't enter in a marriage, kwa sababu utaacha kujizuia, hutaweza kujizuia. Mithali 29:18 amesema pasipo maono watu huacha kufanya nini? Kujizuia. Lakini mtu anayejua kwamba ninaingia kwenye ndoa na hiki ndicho ninachokitaka kwenye ndoa, atajitahidi atembee katika ile sheria ya ndoa yake ili mwisho wa siku ayaone matokeo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mkishajua maono yenu ya ndoa kama wanandoa, na maono yako different. Maono nilionayo mimi kwenye ndoa yangu si sawa na maono alionayo Angela kwenye ndoa yake. Yaani wengi wanafikiri maono ni kwenda kuzaa. Giving birth should not be a first reason why you get married. Because not everyone who will get married will get children. Si kila atakayeolewa na kuoa atapata mtoto. Kusoma kwenye ile Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 26 anasema si vema mtu huyu awe, nitamfanyia nini? Wakufanyaje? Wakufanya nini? Wakufanana naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maono yanatofautiana kwenye ndoa moja na ndoa nyingine. Maono hayako sawa. Mwanzo 2:18, si vema mtu huyu awe peke yake. Na ni baada ya huyo mtu kuwa amepewa jukumu la kufanya. Biblia inasema Adamu Mungu akampeleka kwenye bustani ya Edeni, akaambiwa ailime, aitunze. Kwa hiyo Adamu aliletewa mtu wa kumsaidia kulima na kutunza bustani.
Amen.
Sasa wewe mnapoingia kwenye ndoa, vijana kabla mjaoana, muulize maono yako ni yapi ambayo unataka tukaya accomplish kwenye hii ndoa. Asiye na maono usiolewe naye. Mabinti mpo? Don't get married to a man who has no vision.
Amen.
Hiyo ndoa haitadumu. Lazima umkalishe. Hata mimi ukiniletea kijana wa kiume, ukiniletea ofisini, nimepata huyu hapa nataka nioane, namuuliza what is your vision? Unajua mimi mchungaji, kwa kweli nimechoka mambo ya kuamka mwenyewe napika, kufua nguo, yani hivyo. Kwa hiyo unaniolea binti yangu kukufulia nguo wewe. Siku asipofua ndoa imekufa. Si ndio? Kwa hiyo wanandoa lazima mjue maono ya ndoa yenu ni nini. Ni nini mnataka ku accomplish at the end? What is the result of your marriage? Ili kwamba mwisho wa siku kila wakati mjifanyie self assessment. Mjifanyie tathmini ya kwamba maono yetu ya ndoa ni haya. Kila mwezi mkae muulizane, tumejipangia maono yetu, tuwe na amani, furaha, upendo. Hivi mwezi huu kweli kuna namna tumeona amani humu ndani? Mbona tumenuniana wiki mbili? Hivi kwenye hii ndoa kweli kuna, mbona mambo siyaelewi? Lakini kama hamna maono ni vigumu kufanya tathmini. Mtajiendea kama mnavyoenda. Haleluya.
Amen.
Na kila mtu lazima awajibike. Tunapoongea swala la nidhamu binafsi, sio swala la mwanamke tu wala mwanaume. Wote.